Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION ambaye imekuwa ni sehemu of course ya HBTV ambayo imekuwa ikitupa time pia kuendelea kukusogezea baadhi ya update kubwa zaidi. Leo taarifa ambayo tumeipokea ni taarifa kutoka kwa mrembo ambaye ni sehemu ya watu ambao najua unawafahamu fika. Namzungumzia Sister Fey, ameweza kumripua Harmonize, akatoa pia maonyo kwa Kajala na akatoa pia maonyo kwa mrembo Paula, akasema Harmonize anaweza akalileta balaa, yani kila ambacho kimefanyika kwa Rayvanny kikawa ni kidogo zaidi kwa hiki ambacho kinaweza kufanyika pia kutoka kwa Harmonize. Na unaambiwa kwamba kupitia exclusive interview ambayo imefanyika, Sister Fey ameweza kuibuka na kutoa kauli ambayo ningalitamani pia mwana HAS-BILLION uweze kuisikia namna ambavyo pia kwa upande wake ameweza kuisogeza. Na kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza kwa social media platforms, yaani kwenye mitandao karibia yote ya kijamii, basi nitakuwa tayari pia kukuweka karibu na hiyo story ili nawe pia uweze kutambua namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Cha kufanya kwa upande wangu, hebu tuisikilize hii audio ambayo mrembo huyu anasikika akiwa anazungumza ili uweze kusikia pia na kuelewa na wewe kile ambacho anakimaanisha. It is like this way.
Unajua, yani Kajala angalie sana haya mahusiano asiye mwanangu, watoto wanatoka mbali, watoto wanauma mwanangu, watoto wanauma, atakuja kuumia yule. Asimwachie yule mtoto. Eti shopping shopping nini babu? Shopping kwani yeye ndo wa kwanza kwenda kumfanyia? Yani inakuwaje kwenda kumfanyia shopping nani Paula? Yani kivipi yani? Yani inaendaje yani? Paula asimwachie yule mtoto, atakuja kumharibu yule wewe. Nani Harmonize bado, Harmonize ile balee unajua. Afu kale kabinti kazuri unajua. Yani Kajala angalie sana haya mahusiano asiye mwanangu, watoto wanatoka mbali, watoto wanauma mwanangu, watoto wanauma, atakuja kuumia yule.
Bwana HAS-BILLION ni kwanza, wacha nisogeze hii nikusikie kwa upande wako unasemaje. Kauli imekuwa ni nzito. Kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii nimejaribu kusoma baadhi ya comment, kutazama watu wanasema nini, nikaona wengi wanasema uui, mbona ni hatari sana. Hebu angalia hapa, kuna mtu wangu anaitwa Isa MAF na anatumia pia Isa M dots na Flavor, anamalizia hivyo. Ameachia kwanza hii moja, amecheka sana kama ambavyo pia nimeshtuka, na akaniambia hivi, HAS-BILLION, Mungu wangu, yani hivi ni kweli akisemacho huyu jamani? Kama unaamini akisemacho gonga like hapa. Lakini notice what by the way, amesema hivi, Mungu wangu, hivi unajua ni kweli akisemacho huyu jamani eh? Yani kama unaamini na wewe pia gonga like hapa. Na akawa ameachia ni kama dakika chache ambazo zimepita hapa, dakika 13 ambazo zimepita akawa ameachia. Nikasema niisogeze haraka kwa ajili ya mwana HAS-BILLION pia aweze kusikiliza kile ambacho kinaendelea. Watu wanazungumza mengi, wanaibuka na mengi, na kwenye mitandao mambo yamekuwa ni mengi kuliko kawaida. Nikasoma pia kila ambacho amekizungumza mtu mwingine. Mtu mmoja anaitwa TZ_Lilies anasema, kwani Kajala si alikuwepo na yeye? Basi acheni mambo ya kujiuliza. Kajala alikuwa na mwanae, ndio maana pia aliambatana na Harmonize. Kwa hiyo kwa sababu Kajala yuko na mwanae, Harmonize hawezi kuleta madhara yoyote yale, na maisha pia yatakuwa yanaendelea pia kujitokeza. Lakini nimeipata comment kwa Miss Lee 83, mrembo kabisa Miss Lee amesema hivi, wivu sana, Kajala ni mzuri na hana utu uzima wa kihivyo, yeyote anayekuwa naye atamheshimu mwanaye. Kajala alizaa akiwa bado mdogo sana, ndio maana kalingana tu na mwanaye vile vile, hata ukitazama ni kama analingana. Tunaacha shughuli zetu, tuna kazi ya kushadadia penzi la mtu jamani, kwani hamna vya kuhoji? Yaani mtu asitulize, asitulie, asikae, asimbembeleze, asiwe na mpenzi wake eh. Yaani Harmonize awe na Kajala halafu asimfanyie mwanaye shopping, kwa nini sasa? Haipati na haikai kwa akili. Tuache wivu, tuache kutafuta kiki na mahusiano ya watu. Kila mtu akufe na maisha yake.
Ujumbe kutoka kwa Miss Lee 83 mrembo kabisa ambaye amejitokeza hapa, na nikapata pia baadhi ya comment zingine pia ambazo zimejitokeza. Ukiachana na comment ambayo Miss Lee ameiongea, nimezipata pia comment. Kwa mfano, nimepata comment kutoka kwa Kuki, amesema hivi: Miss Lee, mkuki kwa nguruwe. Zari alikuwa na miaka chini kabisa ya 40 alipompenda Diamond Platnumz, mkamwita ni bibi, yani ni mzee, yani yule ni bibi kabisa. Leo hii eti Kajala ni mdogo. Nani kukwambia? Wakati ana miaka karibia 40 na huyo Hamo ana miaka chini ya 30. Kiukweli kabisa Fei amesema ukweli. Nimepata comment ya Jeremy, amekuja akamtagi pia mrembo wangu Miss Lee, akasema hivi: Kajala alizaa miaka 19, yani akiwa na miaka 19, na mwanae kwa sasa anakaribia miaka 19. So 19 jumlisha 19 unapata 38. Hiyo ndo miaka ya Kajala kwa sasa. Pia Harmonize kazaliwa mwaka 1994, so pia na yeye ana miaka 27. So Harmonize amezidiwa miaka 11. Bwana Harmonize ana miaka 27 kwa comment ya Jeremy, lakini Paula na miaka 19, wametofautiana miaka 8. Lakini kwa upande wa Kajala ana miaka 38. Kwa upande wa kile ambacho amekizungumza mrembo wetu anaitwa Jeremy, nadhani kama bado hujadufollow Instagram, sasa hivi kuna mambo mengi yataanza kuchomoza na kuja hapo. Kama hujapata nafasi ya kuyaona, basi endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili uweze pia kuyapokea na kuyaona pia 24/7. Yani make sure kwamba umedufollow kabisa. Tunatumia jina la HB_HASBillion. Akaunti ni ndogo, lakini ni lazima ikue ili iwafikie pia watu wengine vile vile. Sasa huo ni ujumbe ambao tumepata nafasi ya kuweza kuona na ni moja kati ya message pia ambazo zimejitokeza. Nadhani kwa mwana HAS_BILLION atakuwa amepata nafasi pia kuweza kusikiliza, lakini kama hujaelewa vizuri, let me just play this again uisikilize vizuri.
Harmonize bado, Harmonize ile balee unajua. Afu kale kabinti kazuri unajua. Yaani Kajala angalie sana haya mahusiano asiye mwanangu, watoto wanatoka mbali, watoto wanauma mwanangu. Watoto wanauma, atakuja kuumia yule. Asimwachie yule mtoto. Eti shopping shopping nini babu? Shopping kwani yeye ndo wa kwanza kwenda kumfanyia? Yaani inakuwaje kwanza kwenda kumfanyia shopping nani Paula? Yaani kivipi yani? Yaani inaendaje yani? Paula asimwachie yule mtoto, atakuja kumharibu yule wewe. Nani Harmonize bado, Harmonize ile balee unajua. Afu kale kabinti kazuri unajua. Yaani Kajala angalie sana haya mahusiano asiye mwanangu, watoto wanatoka mbali, watoto wanauma mwanangu. Watoto wanauma, atakuja kuumia yule.
Mwana HAS_BILLION, nipe comment yako niweze kusikia pia na wewe unasemaje kwa hiki ambacho amekisema. Kazi yangu mimi ni kukuweka karibu na kila update. By the way, pia nashukuru kwa sababu umekuwa ni sehemu ya sisi, umetupeleka hapo na tunahitaji tufikie pia subscribers wasiopungua 500,000 kabla ya miezi kadhaa kuweza kuisha. Kwa hiyo nikusisitize, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia usisite kumpatia pia rafiki yako video hizi, mwambie sehemu moja tu ni kupitia platform ya HAS_BILLION, ambapo kila tukipata stress lazima tukatulize stress zetu kwa kupata update ambazo zinakuwa zimejitokeza masaa 24 na siku zote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Si no estás.